Na nidhamu ya swala, haswa swala inayoswaliwa jamaa. Kuna wakati maamuma huwa amechelewa, na kama tulivyowahi kuzungumzia kwamba maamuma ni aina mbili, kuna muwafiq na masbuq. Tukielewa masala kama haya, kuna sehemu imamu ni uzuri amngojee maamuma, kuna sehemu ni uzuri imamu amngojee yule maamuma. Ninapokuwa mimi ni imamu, ni mfano, au inapokuwa wewe ni imamu waswalisha, ukahisi kwamba kuna mtu yuwaja kukufuata, ukahisi kuna mtu yuwaja kukufuata, na katika kitu ambacho twakifanya si madhambi lakini si sunna, ni kumwambia inna Allaha maa sabirin. Yani hata kumwambia imamu subiri, inna Allaha maa sabirin. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiswalisha, akasikia watu waja mbio, akawaambia idha sami'tumul iqamata au nidaa famshu ila salati wa antum tas'auna, mukisikia huswaliwa au kumeadhiniwa, nendeni kwenye swala na nyinyi mwatembea, musikimbie. Fama adraktum fasallu, utakachokikuta swali ndiyo chako. Wama fatakum faatimmu, utakachokukikosa kikamilishe. Haitakiwi dududu mbio watakuwahi piga watu zikumbo. Nenda mwendo wa kawaida. Sasa lakini ni sunna kwa imamu anapohisi kwamba kuna mtu ataka kumfuata, ni sunna amsubiri kwenye sehemu mbili. Kwa ufupi, hizi sehemu mbili imamu ni sunna arefushe zaidi. Sababu ni hizi nitakazokuelezea. Sehemu ya kwanza, kwenye kurukuu. Unaporukuu imamu kidogo atakarefushe, ili kama kuna mtu atakawahi swala aiwahi ile rakaa hapa aipate. Yule atakao kukuta ile rakaa aweze kuipata ile rakaa, lakini ukiwa wewe express hatopata. Lakini narudia tena, ni unapohisi kwamba kuna mtu ameingia sasa ataka kufunga swala, ingawa tutakuja kuelezea masharti yake. Sehemu ya pili ni katika tahiyatu ya mwisho. Kwa nini? Ili kwa yule ambaye amekuja kwa kuchelewa awahi jamaa. Wajua, unapofunga swala na imamu amekaa tahiyatu, Allahu akbar, hata kabla hujakaa imamu akapiga salamu, we umepata jamaa, madamu umekaa umefunga swala imamu hajapiga salamu. Na kuna makosa yafanyika, umekuja we imamu amekaa chini kwenye tahiyatu ya mwisho, we ukafunga swala Allahu akbar. Ukifunga swala huku imamu naye akasema assalamu alaikum wa rahmatullah, we ukaona mimi nilikuwa imamu amekaa, lazima na mimi niende nikafanye nini, nikakae. La, ni makosa, kwa sababu wewe kabla hujakaa imamu amepiga salamu, ina maana kushakatika kule kumfuata kwako kwa imamu, wewe utabaki pale pale uendelee na swala, lakini umepata jamaa. Ila thawabu za jamaa hii si kama thawabu walioanza rakaa ya kwanza. Unajua, anayekuja mwanzo wa swala thawabu zake ni kamili. Rakaa tatu thawabu zake ni za rakaa tatu, rakaa mbili thawabu zake ni za rakaa mbili, rakaa moja thawabu zake ni za rakaa moja. Bila rakaa amempata tu imamu uko kwenye tahiyatu. Kadhalika kuna makosa mengine yafanyika. Umekuja imamu uko kwenye sijida ukafunga swala, wewe wajua hii ni rakaa ya mwisho. Mathalan swala ya asubuhi, unajua wewe watawadha, wamsikia imamu Allahumma hadina fi man hadait, bila shaka utajua hii ni rakaa ya ngapi?
Ya pili. Wale wasoleta kunuti huwezi kujua hii ya pili, ya kwanza. Advantage wale tunaoleta kunuti ni kwamba utapata kujua raka ya pili hiyo. Sasa we ukija ukifunga swala, imamu ndio yofanya nini? Yuenda kwenye sijida. Sasa wewe imamu uko kwenye sijida, wewe ukasema ngoje amalize akaya. Ukifunga swala immediately baada ya kufunga swala watakiwa wewe ufanye nini? Umfuate. Sasa imamu amesujudu sijida ya kwanza, imamu amesujudu sijida ya pili, imamu akikaa wewe ukateremka moja kwa moja ukakaa, tutakwambia ni makosa, ulikuwa lazima usujudu sijida ngapi? Mbili. Sasa imamu amekaa kwenye tahiyatu, akahisi kuna mtu ndio yuaja sasa, pengine ameshamaliza kusoma zile dua, Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma asraftu wa ma alantu wa ma anta a'lamu bihi minni antal muqaddimu wa antal muakhiru la ilaha illa anta Allahumma inni zalamtu nafsi dhulman kathiran kabiran faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunub. Akasoma zile dua zote zinazotaka kusomwa kwenye tashahudi, amemaliza. Sasa imefika ni wakati kusema assalamu, lakini hajasema assalamu, akasikia mtu Allah, kusubiri imamu, usipige salamu, subiri na huyu aingie kwenye swala ili na yeye apate fadhila za swala ya jamaa. Sijui tumefahamu hapa vizuri? Tumefahamu vizuri hapa? Ha? Sharif, bado? Haya, mimi nimekaa tahiyatu, mimi ndio imamu, nimesoma tahiyatu, nimemaliza, nimesoma zile dua za baada tashahudi, tulizielezea zile dua zote. Sasa imefika mimi ni kupiga salamu, lakini mimi nataka kupiga salamu, ndio namsikia mtu na yeye ataka kuingia ndani ya usofahamu. Nisikiliza mimi, ukimwangalia huyo hutonifahamu. Mimi ndio nataka kufunga swala, nataka kupiga salamu na yeye ndio ataka kufunga swala. Kwa hiyo ni uzuri mimi niakhirishe ile salamu kidogo kiasi cha huyu kuingia ndani ya swala. Kwa nini? Kwa sababu nikipiga salamu ataikosa ile jamaa, lakini nikimsubiri na yeye atapata nini? Na yeye atapata nini? Atakuwa ni kama amepata swala ya jamaa. Tumefahamu vizuri? Tumefahamu vizuri. Lakini pia kuna sehemu nyingine ni uzuri imamu kumsubiri maamuma. Kama mwakumbuka, najua tena kusoma uzeeni kazi. Kama mwakumbuka, tulielezea kuna mambo mtu hupewa nafasi katika swala, lakini asitanguliwe na imamu kwa nguzo ngapi? Nguzo tatu. Hii nguzo tatu ikiwa wamesimama yamalizika kwenye sijida ya ngapi? Ya pili. Sasa wewe ukajua mimi imamu nimeswali, ni kama nimefanya shaka, kuna mtu hakusoma Fatiha mpaka mile kirukuu. Mimi rukuu ndo namsikia bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah, ni maana huyu alikuwa amesahau kusoma suratul na lazima isome. Sasa yeye anaambiwa soma Fatiha umalize, lakini hakikisha imamu hajatoka kwenye sijida ya pili, wewe usharukuu. Mimi kwa kumsaidia yeye natakiwa ile sijida ya pili kidogo niifanye ndefu. Kwa nini niifanye ndefu? Ili yule aweze kumaliza Fatiha na apate kufanya nini? Kurukuu. Sijui kama mwayakumbuka haya masala. Nimewambia wengi sisi hapa, mtu ukimwambia tuingia kuswali ataswalisha, lakini kuisoma swala, aswalishao anaostahiki kuswalisha ni aloisoma swala. Leo kuna mambo hufanyika si madhambi, lakini si uzuri. Kijana amehifadhi Qur'ani tayari tumempa kibla, ajua swala, mashallah, Mungu amzidishie, kunishinda mimi, hodari sana kusoma Qur'ani. Mimi sisemi mimi nastahiki kuwa imamu ha. Lakini nasema kijana amemaliza kusoma Qur'ani, amehifadhi Qur'ani, amefanya mashindano ya Qur'ani, ametoka namba 1 katika mashindano, hastahiki tu kupewa kibla. Asomeshwe swala, aijue swala, aifahamu swala, aihifadhi swala, ndio tumpe kibula.
Natamani kuwa na semina ya maimamu, lakini sisi maimamu tuona haya. Lao ukaweka semina ya maimamu hakuna atakayekuja. Kwa nini? Kwa sababu ataonekana yeye kumbe uswalisha hajui. Lakini imamu ule ule ukampa, ukamwambia kuna semina ya namna gani kumridhisha mke wako, hatonena mimi miaka 60 mpaka sasa nitaka kufundishwa, kwa sababu aliona lile muhimu. Wengi hapa wazee watakuja semina hiyo. Namna gani ukiwa na miaka 60 waweza kulala na mkeo kama mwenye miaka 20, kila mmoja atakuja. Lakini tukija namna gani tutaka semina namna gani tufundishane kuswali? Mtu mzima mimi nikionekana kule nitaonekana bado mimi sijui kuswali. La, si aibu, ni kukumbushana na kuelezana. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ni kusubiri unapohisi imamu kwamba kuna mtu hakusoma Fatiha, amesahau mpaka wewe uliporukuu. Kwa hiyo utamsubiri kwenye sijida ya pili. Katika kila rakaa sijida ya pili utasubiri kwa ajili ya kuweza kumkamilishia yule ambaye kwamba alikuwa amesahau au alikuwa ni mzito katika kusoma. Wajua hata kuzungumza kuna watu ni wazito hata kusoma. Kuna mtu tu amekuja ataka kukuzungumza na wewe ukamsikia nakwambia mimi leo, akhi zungumza umalize, lakini ndio tabia yake. Sasa kuna na watu hata wakisoma husoma namna hiyo, bismillahir rahmanir rahim. Wewe utasoma Fatiha, usome sura, urukuu, ye uko tu iyyaka na'budu wa Na sasa pengine apate imamu naye ni express, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Ya akhi taratibu wewe, maneno matamu, maneno ya Mungu yasome qiraa mu'tadila kwa faida. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yaqifu inda ra'si kulli aya, alikuwa akisoma kisomo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni cha kushangaa katika kila aya. Bismillahir Rahmanir Rahim, stop. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, stop. Sijasema Mtume alisoma kwa mahadhi haya, usinikoti vibaya, na kuelezea mfano walikuwa wakisimama katika kila aya. Arrahmanir Rahim, haikupokewa kwa Mtume alikisoma Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi Rabbil Alamin arrahmanir Rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Hizi chako si cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana yaqifu inda ra'si kulli Yasin wal Qur'anil Hakim, sio Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzil al azizur rahim litundhira qauman. Unaenda wapi wewe? Hebu taratibu. Wengine hawafanyi haraka tu, hufanya na remix. Kamsikia bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahadun allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul. Ite una haraka, afadhali ukae kuliko kuswalisha watu namna hiyo. Haraka hiyo ya nini? Wakimbilia wapi? Hii la haula, hata Qur'an, hata qul wallahu pia wewe huwezi kuisoma kwa kikomo kikomo. Qul wallahu ahadun allahu samad, la taratibu. Sasa kwa kutunga kwamba kuna watu ni batiul qiraa, yani wakisoma wasoma slow motion. Wewe yatakiwa kwenye sida ya pili twawilisha kidogo, ili na yeye atoke kwenye kisomo apate kuwa amefanya nini, amerukuu. Kwa sababu wewe unaponiandama mimi ukasoma Fatiha, mimi nikarukuu, wewe bado uko kwenye Fatiha, mimi nikaitadili, wewe bado kwenye Fatiha, mimi nikasujudu, wewe bado uko kwenye Fatiha, mimi nikaketi kwenye kitako cha sijidateni, wewe bado kwenye Fatiha, mimi nikasujudu sijida ya pili, wewe bado kwenye Fatiha, mimi nikiinuka, wewe bado hujarukuu. Subiria pale pale, ile rakaa imefanya nini? Ile rakaa imefanya nini? Umeikosa.
Sasa twende na mimi, ilikuwa uende na mimi rakaa moja kwa moja, lakini sasa imekuwa 2-1. Sijui mmenifahamu hapa? Imefahamika au nirudie tena? Imefahamika. Mimi na wewe tumeanza swala vizuri, Allahu akbar, na wewe umeanza Allahu akbar. Mimi nikasoma Fatiha, nikamaliza, nikarukuu. Mmesoma na sura nikarukuu. Lakini wewe ni katika wale watu ukisoma wasoma pole pole, bismillahir rahmanir rahim. Si kosa lako, ni maumbile. Mungu amefanya nini? Amekuumba. Manake kuna watu wakizungumza mpaka bosi taratibu, sikusikii chochote. Maneno 10 huyanena kwenye neno moja. Na kabisa. Amenena nini huyu? Kuna watu zungumza haraka na kuna watu zungumza pole pole. Sasa mimi nikasoma Fatiha kama imamu, nikamaliza, nikasoma na sura, nikamaliza, nikarukuu, nikainuka, wewe huko iyyaka na'budu wa iyyaka na, mimi nikaenda nikasujudu, wewe ndio uko kwenye siratal. Mimi nikakaa nikasujudu sijda ya pili, nainuka ndo wewe walalli. Mimi nishainuka raka ya pili, sema amin, lakini raka ya kwanza umeikosa, nenda na mimi kwenye raka ya pili. Na waweza ukaswali na mtu kama huyu raka zote nne, yeye kila akisoma Fatiha kwenye raka, wewe ainuka bado yuko wala Allah. Mwambie sasa, hebu egeza spidi, fungua hiyo speed governor. Ni maumbile. Sasa mimi kuweza kumsaidia ni sijda ya raka ya pili niifanye ndefu, at least ngamalize pale pale miko kwenye sijda, kwa sababu sijda naruhusiwa kuitawilisha, lakini ikiwa huyu ni maumbile sitofaa kuitawilisha sana kwa sababu ya kutunga wengine. Watu wanasema bana, leo imamu vipi bana, kila kwenye sijda ndefu, kila sijda ndefu. Kwa huyu mtu mmoja hakujaliwa, mwate mpaka raka mwisho ndo raka yake ya kwanza. Au jamanini, mimi husema siku zote, nimalizie hapa, sisi huja kuswali kweli, tumetoka tutoka hapo huja kuswali, sawa, lakini kuna mtu amepita hapo nje, amesikia Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, hukimiwa na ni Muislamu na ana imani kweli, ataweza kupita? Itabidi afanye nini? Ameingia, lakini hakuingia kwamba amepanga kuingia, ni swala imemkuta na yuko kwenye mlango wa msikiti. Sasa pangine ana mambo mengi kitwani, na siku zote faragha ndio ikufanya wewe upange na ukumbuke. Wakati wewe wazungumza, huwezi kuzungumza na huku wafikiria. Ndio ukaona mtu akizungumza naye kwambia bwana, fikiria kabla hujanijibu, kwa sababu hawezi huku ya kujibu huku yafikiria, haiwezekani. Nishati afikirie kisha ndio. Lakini umeingia kwenye swala, Allahu akbar, ukiingia shetani imekutukua, ndio upanga, sijui nikienda nitamkuta, sijui hata niona mmechelewa, sijui. Sasa wewe badala ya kusoma Fatiha, wewe umekuwa huyapanga yale uliokuwa kuyaendea, sijui ule customer amekuja, hasa watu wa makazi, sijui tena leo watakuja, sijui leo kumeingia wageni, sijui leo biashara itakuwa nzuri. Yaani wewe uko ndani ya swala lakini wapanga. Sasa lilokushtua imamu, Allahu akbar, imamu amerukuu, wewe umeshtuka, mimi sijasoma hata Fatiha. Je, urukuu na wewe? La, simama usome Fatiha. Lakini kusomama kwako kusoma Fatiha, hakikisha imamu kabla hajatoka kwenye sijda ya pili, ili na wewe angalau umetoka kwenye Fatiha umerukuu. Sasa imamu kukusaidia ni akiwa kwenye sijda ya pili kidogo acheleweshe mpaka hakikisha angalau umerukuu. Ukishakurukuu, nguzo alokupita imamu si tatu, ni mbili, haina neno. Na hii hutokea kwa watu wengi. Kuna watu wakisahau, sio amekuwa kwenye mafikra, imamu Allahu akbar, na yeye mwambia imekula kwako Fatiha. Haikula kwako Fatiha, ni wewe huna rakaa. Haifai kuswali bila ya kusoma Fatiha, na ulikuwa na nafasi ya kusoma Fatiha. Mwenyezi Mungu.